Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Baada ya salamu, kwanza naomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye amekuwa sababu ya sisi leo kukutana hapa kwa ajili ya kwenda kumzika Bi Hajati Fatima binti Ibrahim Kabeke, wengine mama yetu, wengine shangazi yetu, wengine dada yetu, wako pia wengine mtoto wao ambaye toka zamani Mwenyezi Mungu alipanga kwamba jana ni siku yake ya mwisho kuishi hapa duniani, amefariki. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa fursa ya kuja kushiriki hapa kwa ajili ya kumzika. Lakini pia pamoja na kumshukuru, tunamwombea safari yake iwe njema, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtie katika janna. Na pili ni tumie nafasi hii vile vile kumwombea rehma na amani mtume wetu Muhammad, yeye pamoja na watu nyumbani kwake, sahaba zake, lakini pia na watu wote wema mpaka siku ya Kiyama. Na kama ambavyo imesemwa na mkaribishaji kwamba nitoe salamu za BAKWATA mkoa wa Kigoma, na kisha nitoe salamu za Mheshimiwa Mufti, na kisha nitoe salamu za BAKWATA makao makuu. Mimi nafikiri ikishakuwa Mufti salamu zake zimetolewa, basi zinabeba hizi zingine zote, kwa sababu yeye ndiye kiongozi wetu mkuu. Kwa hiyo nafikiri nifikishe salamu za Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi, ambaye ameniambia kwamba amepokea kwa mshtuko mkubwa sana taarifa za msiba huu, na ilikuwa ni azma yake aje kuja kumsindikiza na kumzika mama ya shekhe wake wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa, ambaye anazikwa leo hapa, lakini kwa sababu ya dhurufu na wingi wa shughuli zake na majukumu makubwa ya kitaifa ameshindwa kufika. Kwa hivyo aliniteua mimi nije kumwakilisha katika jambo hili. Kwa hivyo kwanza anampa pole Sheikh wa mkoa wa Mwanza na ndugu zake wote, Sheikh Hussein, Sheikh wa mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Uvinza Kusini na Waislamu wote wa mkoa wa Kigoma kwa kuondokewa na mama huyu. Anamwombea dua Sheikh Hassan na ndugu zake, Mwenyezi Mungu awatie subra katika msiba huu, na anamwombea dua mama huyu, inshallah Mwenyezi Mungu amtie katika kundi la watu wema ndani ya pepo yake. Lakini kama ambavyo anawatakia kila la kheri wafiwa, subira na malipo kwa maiti, bado anasisitiza umuhimu wa Waislamu kuishi kwa pamoja kama ndugu, kwamba tuishi wote kwa kushirikiana na kuondoa matatizo yetu. Maana Qur'ani yasema innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, basi tengenezeni mahusiano baina ya udugu wenu, ondoeni shida mlizonazo, kila mmoja abakie kumtazama mwenzie kama ndugu. Iwe ni mwiko Muislamu kumfanyia jambo baya Muislamu mwenzie, iwe ni mwiko Muislamu kumhusudu Muislamu mwenzie. La tahasadu, Mtume amekataza msihusudiane. Kuhusudu ni kuchukia neema alionayo mwenzako, lakini wakati huo huo tatamanna zawadi, unatamani hiyo neema imuondokee, kwamba huyu Mungu kampa neema hii, wewe unaumia, kwa nini awe na neema hiyo? Unaomba afadhali hiyo neema imuondokee, hata ikiondoka kwake haiji kwako. Husuda ni tabia mbaya. Asema Mwenyezi Mungu, am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allahu min fadli, au watu wanawafanyia hasuda watu kwa sababu ya fadhila ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Unamhusudu mtu, maana yake unachukia neema ya Mungu wewe. Mungu kamtunuku mtu mali, Mungu kamtunuku mtu ilmu, Mungu kamtunuku mtu cheo, Mungu kamtunuku mtu watoto. Wewe unaumia, unaona kama ni jambo linaloweza kukuumiza. Kwa hiyo unaomba ile neema imuondokee. Na hili limekuwa gonjwa linalotuumiza, kwamba hutaki kuona nafuu kwa jirani yako, kapata mafanikio unakasirika, unahisi kwamba yale mafanikio yanakuathiri wewe. Wakati mwingine unathubutu hata kuomba kwamba Mungu ninyang'anye huyu kitu kadhaa.
Unamsema mwenzako vibaya, ukichunguzwa husda. Sio kwamba ni mtu mbaya, husda. Dalili kubwa ya husda ni utesi. Ukimwona mtu anateta teta, huyu hivi, huyu hivi, huyo ndio hasidi huyu.
طيب طيب.
Na ugonjwa huu ugonjwa ubaya wake huwa unamuumiza kwanza hasidi mwenyewe kabla ya kuhusudiwa.
طيب.
Ndio anaumia. Mwenzako kanunua gari kamekaa hapo usiku mzima ulala. Sema ya Rabbi lete moto kaunguya. Aleti Mungu moto kwa hivyo. Mwenzio kapata neema ya watoto, unatamani wafe. Wakati mwingine unatafuta mpaka vitimba uong'onge. Haiwi. Ni roho mbaya tu. Maana mtu mwenye husda anaweza kukubali kuathirika ili mwenzie akose. Sasa mtu mmoja amekaambiwa, wale mara kuswali amekuja amemwambia, bwana ujambo wewe. Umeomba sana dua ya maji, basi utapewa. Mungu amekubali atakulipa wewe. Lakini sharti yake ni kwamba wewe ukipewa moja, mwenzako anapewa mbili. Sasa mtu roho mbaya sana, apewe gani? La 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 la, tutapona hapa? Haiwezekani. Sasa basi mimi naomba utoboe jicho moja. Ukitoboa jicho moja maana yake atakuwa amekosa mawili. Atakuwa kipofu. Roho bora awe chongo. Sasa haya ni mambo yanayoharibu mahusiano ya watu. Ndio maana amekatazwa katika dini. Wala tahasadu, msihusudiane. Mnahusudiana kwa sababu gani bwana? Haya ni mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anagawa. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Mungu anamhusisha kwa rehema zake anayemtaka. Kuna mtu anaona huyu nikimpa hili litakuwa linafika kwa watu wengi, anampa, wala hamuulizi mtu, wala wewe huwezi kumshauri Mungu kwamba usimpe huyu, haiwezekani. Kwa kila mmoja aridhike na ugawaji wa Mungu. Kubali kwamba hivi ndivyo Mungu alivyogawa, na Mungu anatujua vizuri. Huyu nikimpa hichi kitakuwa na nafuu kwa watu, huyu nikimpa hichi atadhuru watu, anakunyima. Kuna mtu anapigana awe rais, anagombea, anatoa fedha nani, anakosa. Mwenzake anapata hivi hivi kwenye pleti ya dhahabu, rais anakaa pale bure. Ndivyo ndivyo Mungu anavyofanya. Sasa ukijitia kukasirika, ukajitia kuhusudu, utakufa bure.
ظاهر شيخ.
Wewe sio Mungu.
ظاهر.
Mungu ni mwingine, na yeye ndo anajua mimi nampa huyu. Hata ukiwa sheikh, Mungu anajua elimu nikimpa huyu mambo yatakuwa mazuri, anampa. Wewe nuna usinune, anayo.
طيب.
Piga kelele, haitoki. Kwanza huwezi kuiba. Eti nguzia milalo kaitoboa, haitoki. Unaona kama hivyo nisema namlizia Sheikh Hassan akisinzia tu, hamna, akiamu, hamna. Ipo tu. Na juzu zangu 20 kwenye kichwa hazitoki. Na mimi najitahidi kila siku nazirudia rudia, hazitoki. Maana Qur'an nayo ina tabia. Kama haisomi somi inakimbia. Si ndio sababu ya Mtume? Ila hadithi asemaje bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taahadu al-Qur'an walladhi nafsu Muhammad biyadihi innahu ashaddu taqafiya min al-ibli fi uqliha. Jilazimisheni kila saa ukisoma Qur'an. Ukisoma Qur'an ukakaa vizuri haitoki. Hata mtu akusomea dua iishe, ipotee, usahau, aibu. Wasoma tu kila wakati, fuata utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Ila ukaacha sasa. Innahu ashaddu taqasiya min al-ibli fi uqliha. Qur'ani inakimbia kulikoni ngamia anapokata kamba kwenye kikuku. Ng'ombe kama amekimbia kuchinjwa pale, mbio zake tunazijua. Basi Qur'ani inakimbia kuliko vile. Itakiwa ukisikia kila wakati unaisoma na unamwomba Mungu, aqul rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Mungu niongeze ilmu na nipe fahamu ya kujua haya mambo. Nipe ilmu na unipe fahamu ya kujua haya mambo. Unaweza kupewa ilmu ukanyimwa fahamu ya kujua yale mambo.
Una ilmu ndio, lakini fahamu unayo? Makata ya ilmu ni ilmu min ladun. Kuna mambo mengine upewa na Mungu. Kusoma tu haitoshi. Hakutoshi. Wangapi hapa? Zamani kwanza ukisoma, zamani kama unavyohifadhi kitu na hivi kwa muda kidogo tu unakuta kimefuruka, au sio? Wapo wangapi wameshahifadhi kwa nini imeruka? Si wengi. Ingia msikitini anajitia kuleta aya nzito katikati kule inaruka. Ya nini? Isome kwa Allah tu. Sina daraja yako bwana. Nataka mgoe mfusi wa Qur'ani al-Hakim inaruka. Weze al-Qur'ani wako wenyewe waache. Piga tu kul Allahu ina ataina wa duha basi. Hapana kwenda huko utaleta shida. Sasa mimi nasema haya kwa sababu naumia. Sikusudi kuwachekesha, lakini naumia kwamba mujtamaa wetu unaharibika kwa sababu ya hasadi. Watu wamekuwa wabaya, husda kubwa sana. Lakini ukifanya husda unajiumiza mwenyewe. Kuna mtu ukimhusuda anaumia, lakini kama mimi nishafundishwa na Mungu. Kuna hasidi, basi dawa mbili, qul Allahu na qul nini? Mu'awwadhatayn, qul a'udhu bi rabbil falaq na qul a'udhu bi rabbin nas. Mimi ninachokifanya siku zote kidole. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Tayari nimeingia kwenye ngome ya Mungu. Siku zote kidole qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq. Hii kifanya. Najua hii inatosha kunilinda. Na dawa ni husda, weka kimya mtu kama usikii. Isbir ala hasudi fa inna sabraka qatilu. Mvumilie hasidi tu bwana, ukimvumilia anakufa. Inna nara idha lam tajid ma taakuli taakulu ba'dahu ba'dha. Ule moto kama ukikosa cha kuchoma unajua unajilaga wenyewe. Kwa hiyo atakufa kwa hiyo hali moja kwa moja. Sasa nimesema kwa sababu huu ulikuwa ni ujumbe maalum wa bwana mkubwa Mheshimiwa Mufti anapenda pole wote kwa msiba huu uliomkuta shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan bin Musa Hanzuruni na ndugu zake wameondokewa na huyu mama. Huyu mama alikuwa ni mmoja kati ya kina mama ambao walikuwa wakimpenda Bwana Mtume. Ndio maana unaona hapa yasomwa maulidi kwamba bwana huyu anakwenda kuzikwa, lakini huyu ni mpenzi wa Mtume, someni na maulidi na tumswalie Mtume hapa, kwa sababu ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam swala moja tu tunapata thawabu 10. Man salla alayhi salatan sallallahu alayhi biha ashara. Mara moja Mtume anakupa 10 hizi hapa zaka, anakupa bure, Mwenyezi Mungu anakupa. Sasa zote tunampelekea kwa sababu alikuwa ni mama ambaye alikuwa anafanya kazi ya Mtume, anakesha kwenye maulidi zetu, anaandaa mapokezi ya vijana. Tumekuwa tukisafiri naye kwenda Dar es Salaam kwenye maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa haya yote ni ishara njema, na haya mahudhurio makubwa ni ishara kwamba alikuwa mtu mzuri. Sasa kuna mtu akifa watu wanahuzunika, na kuna mtu akifa watu wanashukuru. Jamani, nani? Fulani amekufa. La, alikufa vipi bwana? Wala aliumwa na au maskini, la. Wanahuzunika. Na kuna mtu mwingine bwana fulani kafa. Yule alhamdulillah. Alhamdulillah, maana ni bora kwa kwake. Kuwepo kwake hapa shida. Sasa hii ni ishara kwamba huyu mama alikuwa mtu mzuri. Sasa sisi kama Waislamu tunakubali hilo na tunaamini kwamba inshallah Mwenyezi Mungu atampokea vizuri. Na ombi langu sasa kwenu kwa niaba ya Mufti, tumswalie wengi, au sio? Tuwe wengi hapa tumsalie kwa kiasi kikubwa, tuvuke idadi ya watu 40. Na wito wetu sisi ndio ule ule kila siku. Unapokwenda kuzika ni pamoja na kusalia. Mnakwenda kuzika alafu sala inasaliwa, hawezi kusalia maiti.
Kuna mwingine babake kafa, mamake kafa, badala ya kusalia maiti anakaa naye pembeni. Wewe vipi? Kaa hapo msalie mamako, babako. Oh, mimi sijui. Haujui kitu gani? Tujifunze. Au sivyo? Maana kuna jambo gani gumu? Allahu Akbar, raka ya kwanza. Unafanyaje? Takbira. Ufanye takbira unasoma nini? Alhamdulillahi rabbil alamin. Wote mnajua. Arrahmani rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Alhamd suratul Fatiha. Usema unasema tena Allahu Akbar. Hamwezi kusema hapo. Eh? Allahu Akbar. Allahumma salli, unamswalia Mtume. Tena soma hata kidogo tu, sema tu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kaa zako kimya, mbwembwe acha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama vitakuchanganya wewe, acha. Allahu Akbar, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Basi. Au sio? Ukimaliza hiyo tena unaleta takbira nyingine. Allahu Akbar. Si dua tu. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Basi mikogo achie mashekhe. Ndio anajua Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu. Wewe ukaingia kwa ya nini mzee? Au sio? Kiasi kidogo tu. Kimaliza tena kule dua tena mwisho unamaliza Allahumma la tahrimna, Mungu usinyime ajra. Allahumma la tahrimna ajra wala taftin ba'dahu. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ukaanatoka salamu mbili, toa huku na huku. Kama ni mzee wa salamu moja, maka wengine wanatoka salamu moja na inaruhusiwa. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Umejimalizia. Hasa babako anakufa watu mswalia. Kwa sababu gani? Unakuja kuzika hautaki kusalia. Zile qiraati unazozipata kwenye kuzika ni pamoja na kusalia. Sasa naomba leo tusalie wengi hapa, tumuombe dua. Tukiwa 40 hapa, ile dua inakuwa nzuri. Sio tunaambiwa hivyo. Ma min rajulin muslim yamutu thumma yaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'an yashfa'una lahu illa shafa'ahu Allahu fihi. Sasa tu 40 hapa. Na kwa sababu nimesema kwa niaba ya Mufti, najua hamtaniangusha. Sio Hassan hivi. Maana sasa au bwana nani fanya mambo ya kutoa hukumu, hamna. Mufti ndo kasema. Sio katu. Haya, tusalie wote. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwisho kabisa kabla sijasema, hapa tuna ndugu yetu Shekhe. Na mwenendo wetu sisi hapa ni inzalu nasi manazirahu. Yani anzilu nasa manazirahu. Washusheni, wawekeni watu kwenye nafasi zao. Yupo hapa Sheikh Abdallah Ndauga, Abdallah Saleh Ndauga. Muda umekwenda, lakini angalau atolee salamu mtoto wenu, ndugu yenu huyu. Na mimi ndio shehe wa mkoa hapa. Wako wengine lakini ni wale ambao wa ujanja ujanja. Mimi ndio mwenyewe. Kwa hiyo ndio namchagua sasa aje hapa aseme kidogo. Hata maneno mawili matatu. Huyu ni shekhe wanazuoni, lakini pia anafanya kazi kubwa ya dini hapa. Zamani alikuwa haji huko atakitaka tasumbua, lakini baada ya kuwa tumeshirikiana, tunaungana, tunafanya mambo yetu pamoja, anakuja. Safari imekuja na misikiti mingapi shekhe? Mitano. Mitano. Haya, tunaleta misikiti mitano. Huu hapa umepata msikiti. Na kuna mwingine kule kwangu kule Mwasega kule juu mwingine. Kuna mwingine mitano. Amesha msikiti 38. Na hii mitano ukiongeza mingapi? Sasa unafikiri kazi ndogo hii. Sasa hapa angalau watoe salamu. Mkiona wanazuoni wanakuja, tukiwaambieni huyu mwanazuoni muone naamini. Kuna wengine tunaogopa kuwatanguliza kwa sababu tunawaona hawajatulia. Unamtazama wewe atatuzubanisha huyu, unamwacha. Lakini kuna wengine unamtazama sema huyu barabara. Huyu sawa sawa. Sisi tunafahamiana vizuri. Sasa kabla hujasalia jeneza utasema Sheikh Ngalo kidogo. Na msemaji mzuri. Na huyu ni muhadisi wa kwetu.
Atoe salamu kidogo kama ana mawili matatu, halafu tusalie jeneza Sheikh. Wasimamizi wa hadhara, nisameheni, mimi ndio nimesema hivyo. Wassalamu alaikum warahmatullah. Sheikh Abdallah, njoo Hussein.